Season 2, Day 3. Day 3.
Bingwa, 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 bingwa.
Stori zipo.
Unaona ama slay queen wa mjini hao. Hao wanaliaga vibaya hao. Unakuta dada ana gari, ana sehemu nzuri ya kulala nini, lakini kinachomkosti na kinachomrudisha nyuma ving'asti. Au katazi kuwa na king'asti, lakini unaangalia hichi king'asti kina mafanikio, yani kina faida gani kwangu? Uongo, kuna ving'asti sugu ndugu yangu. Hicho king'asti yani kung'ang'ania kinahakikisha mpaka umeuza chupi yako ya ndani.
Umekuwa kweupe, umekuwa mtupu ndo unashtuka.
Ndo akili Mungu wangu.
Afu anakupumbaza akili unajua.
Alafu akitoka hapo anachokifanya anatafuta sababu.
Unapompa hela unaona kawaida tu.
Mwachane.
Alafu unajua inakuwaga mbaya. Hakuna kitu kibaya kama mtu anakuroga
Anakuletea visa.
Alafu
alafu anajua kabisa kwamba hakupendi. Yaani kwani unamroga mtu alafu unajua ni mbaya sana.
ndo hivyo.
Yaani unamtesa, unakuwa unamtesa mtu.
Sasa si mtu ameshaona ana faida na wewe.
Ila yule Mungu wangu mimi hawezi kumwacha, nakwambia.
Na watu nikwambie,
Ila nikwambie kitu, kuna kitu pia kanifundisha. Hivi unadhani nitakuja kumpenda mkaka tena?
na usikubali.
Siwezi.
Utapenda tu Nasra.
Na Mungu niepushe na hivyo vikaka vibenteni vya kuomba hela.
Sema tu muombe tu Mungu, lakini muombe tu Mungu, lakini usiseme kwamba sitorudia tena.
Alafu kwa makini.
Unaweza kukuta umerudi tena huko huko.
Unaweza ukakolezwa huko mwenzangu, Mungu tu niepushe na hivyo vijana.
Umesikia Nasra? Ni kuwa makini. Hakikisha ni unapokuwa na hawa wavulana wadogo. Sio wavulana wadogo, unakuta hadi wa baba.
Wengine ya hali ngumu, mtu ana
Umenielewa? Unakuta jibaba halina information, kashapoteza ramani huko. Kapata mwanamke mchapa. Hujawahi kuona mwana libabu linalelewa?
mchapakazi.
Yaani babu nyote wamekalili wazee wanalea.
Yapo, yapo, yapo. Yapo.
Lakini kuna lizee linalelewa na mwanamke, tena mwanamke kijana.
Hiyo ipo.
Ushangae na uogope.
Hiyo ipo. Tuwe makini kweli.
Ogopi.
Uogopi? Lazima ushangae ushtuke. Hii haijakaa sawa.
Sio story iko hivyo.
Kwa hiyo ndugu yangu hakikisha una mchezo wa kupeleka peleka wanaume nyumbani.
Watu wanapigwa.
Kando hicho.
Kakuasha Milado.
Huyo.
Anaambiaje?
Amemwambia kisha Milado ana kifua.
Jamaa kanifuata ananiambiaje?
Unakuja unalala hapa.
Ehe, tuendelee kwamba
Jamaa kanifuata ananiambiaje tena? Oya, udem mimi nampenda.
nani sasa?
Siwezi kutaja nani.
Niambie bwana.
Siwezi kuambia.
Ila mimi najua kama bado hawajakufuata.
Nani hajanifuata?
Yaani sijui kama watafuata watafuta wanakukubali.
Ah.
Hao.
Serious, ndio. Serious.
Sasa hapo sijui kama wenyewe wako serious au vipi.
Sehemu hiyo hiyo unayopenda mimi na mtu anakuja ananiambia anapenda.
Nani na nani niambie nani na nani na nani?
Ah, wewe utajionea.
Wewe utajua tu muda, time will tell. Kwa hiyo wala tukiambiana kwa msisitizo inabidi uelewe.
Da.
Muda utaongea.
Mengi
Oh, again.
na muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Ah, time will tell.
Maji na mafuta yakae sehemu moja.
Na mafuta.
Wewe unaona?
Maji na
Maji na mafuta.
Sana ashajipata
kwa nani? Kwa Milado eh?
mkali.
Kama hataki kuoga sasa. Sasa nitafanyaje?
Ndo wako sasa, mvumilie sasa, ufanyeje?
Amirado si anaoga jamani. Safi.
Amirado anasema sasa naona shehe naye anajitafuta akamwambia nitulie kwanza.
Sheria anajitafuta kwa Milado.
Yeye naye eleweki, mngemkalisha hapa muulize anataka nani.
Hivi yo hivi Milado unamuelewa?
Yupi sasa?
Milado,
Amirado ni kama Suli
Naye?
mara Sherry, mara Nana.
tu. Amirado ni kama Suli.
Sasa kwa nini Milado naye anapiga na nado tena?
Yule bibi leo yule wa mbwa mbwa mzuri na
Eti angetulia tu.
Yule mbwa mkubwa.
manyoya.
Oya.
Ah, vijana wanapiga na nado wengi.
Suli, tuwa Milado.
Oya. Katika watu ambao nilikuwa sitegemea watapiga na Milado ni Milado. Nikajua akifika atastick sehemu moja atatulia, atapendezeshwa, ataondoka. Lakini mna masaa kama
Ah.
Na Milado naye atulie.
Kuna jamani Milado katulia.
Ah, wapi.
huyo Sheli na
Ila sehemu mbili tu.
Wewe umetulia kwa Milado, si ndio?
Eh? Mimi ukashaniharibia sasa.
Umetulia kwa Milado.
Hamtaki. Anataka tafuta watu wenye nyama nyama. Mimi nitafanyaje?
nani?
Si Mirado.
Anataka watu nyama nyama.
Huyu hapa kamwambia Mirado hana nyama.
Huyu hapa alikuwa analala
Sijaelewa.
Naomba moto mimi.
kifuani.
Kwa
Sijaelewa.
Mimi nataka wako.
ameniharibia. Yaani ilikuwa hivi.
Kwa
Eh, wewe ndio utumie.
Eti Suli.
Penda stori wewe.
Amekaa mdomoni, sina shida naye sana.
Kwa ndio hivyo.
Amekopo nini? Ameniambia hivi. Jana nimelala kwenye kifua cha Mirado. Kabisa si nimelala tu. Kaambia nilale hapo si nikalala. Kajichanganya.
Amelala kaja.
Tupo naye hapo hapo.
Ken yaani Ken unaharibu ndoa sasa.
Huyu akaanza kusifia kifua changu.
Huyu. Unaona anakusingizia?
Wewe kwa nini umharibie?
Eh?
Kwa nini umharibie?
Huyu mwenyewe amelala kwenye kifua akaanza kusifia kifua changu na kipunda cha Milado.
Na mtu alikuwa anashajipata. Jamani.
Amirado kifua.
Bingwa sema.
Sina. Amirado kama mahindi.
Muongo. Yeye ndo ambaye Amirado tungelala hapa na hapa. Tena sio hapa na hapa ni hapa na hapa.
Basi hauna.
Hebu imagine.
Na kule sheli kampetipeti leo vizuri basi.
Amtreat.
Unacha.
Mimi nimejilaza tu.
Hapana, cheza. Umeniburuza kwa saa zile.
Sasa zile.
Kwa sababu hata hivi ilibidi iliwe tangu mara ya kwanza nikawa sijaona. Labda nikwambie, yaani ilibidi iliwe tangu mara ya kwanza nilikuwa sijaona.
Kwa hapo unajua nini lakini
Wewe hapo una kenge tu.
Lakini hujanifunga kiivo cha.
Nimekufunga.
Hujanifunga kiivo.
Ah, mimi sijataka nikufunge vile ambapo wewe ulikuwa unataka kufungwa.
Kiivo kwa sababu mimi nina akili timamu.
Nimekubakisha na kete moja, wewe mimi unibakisha na kete mbili. Nani kamfunga mwenzie kiivo hapa?
Umenibakisha na kete mbili, mimi na kete kama sita.
Kete moja nimekubakisha nayo hii hapa moja. Mimi sasa nibaki na kete mbili. Mimi sijataka nikufunge vile ambavyo ulikuwa unataka wewe ufungwe vile kizembe.
Kwamba ukutaka mimi siwezi kufungwa hivyo ambavyo unafikiria.
Sawa. Tunacheza. Nikikufunga
Oje kiganja. Hicho kiganja. Komando.
Napenda magumi tu yani. Mimi achana na vidali, wewe unapenda double
Cheki yani Yaani kama naona nyota si nyota ni
Double ngumi. Kiganja chako hichi. Komando Dimbele.
Mimi eh?
Eh, wewe.
Dibele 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 komando dibele komando dibele komando kiganja. Komando dibele komando dibele komando ngumi. Komando dibele komando dibele ngumi. Eh?
Yeah.
Yaani huyu unataka kumpata kwenye ngumi tu lazima atafanya.
Haya. Zamu yake.
Kiganja jamani, huyu kaka vile.
Hebu ngoja. Mara kwanza tusema kiganja tunaweka hivi.
Kiganja kimoja.
Sasa ndio tukubaliane. Kwa hiyo tunaweka double viganja.
Kiganja labda tuweke hivi.
Tuweke hivi.
Hivi eh. Hivi
Double kiganja. Basi tuseme viganja unaweka hivi, si ndio tuongeze. Viganja hivi, kiganja kimoja, double viganja unaweka hivi. Haya.
Yaani double na V. Twende. Eh. Double viganja jamani. Hapo kajikausha mwendazimu huyo.
Komando Dimbele.
Hajatupata wewe ndazimu wewe Diva.
Hapo tu. Au tutabaki kumsikilizia. Komando Dimbele. Komando Dimbele. Double ngumi. Komando Dimbele. Komando Dimbele. Komando Dimbele. Komando kiganja. Komando Dimbele. Komando Dimbele. Double viganja. Komando Dimbele.
Shobo na wewe Lola.
Washiki. Komando Dimbele. Komando Dimbele. Ngumi. Komando Dimbele.
Mpaka tomorrow hapa.
Komando Dimbele. Double ngumi.
Kafikiri upo serious naye sasa. Sure.
Sasa mimi ningekaje?
Unataka upoe bwana.
Nimeona ukaja kule.
Nikushtua lakini wewe unielewi ndio nikuache. Afu ile
Ulikuja ukanicheki kweli?
Nimekufanya. Eh, ushabadilika?
Spider ukae pembeni.
Na mbwembwe. Sasa ujaki. Umesikia? Safi Makwala. Tuishi.
Beba beba.
Yaani sema tukiupata unyama fulani ndio atuishi. Unyama. Kuna mimi sasa sijaona kapo ya unyama sijaona. Yaani ile kwa mamake sasa kitu kwa au kwa ile mama. Si unanielewa?
Nilikuwa naye hapa.
Ile tuitafute.
Watu wepesi wengine. Wengine na mito pale.
Sasa sikia. Hiyo pia ndio kitu kingine ambacho kinafanya nikukubali. Sasa nakuona kwani unataka kuniambia hujatongozwa? Sasa kwa nini hujakubali? Inaonyesha kwamba
Shenzi wewe. Ah.
Lakini
Mkubwa sana.
Kula kibabi napendeza na hiyo playlist kwanza ni hii.
Mkubwa sana.
Oya.
mkono ndo.
Jana ulikuwa kule.
Yaani yeye alikuwa amelala. Sasa Brenda alikuwa amelala. Nilikuwa naongea na Sheri. Yeye kalala, sana lala upande wa huko. Yaani mimi kule, yani amelala kule, amelala kabisa amejifunika. Diana akaja pale Diana. Alipokuja Diana mimi nikaenda pale kwa Diana. Tukawa tumekaa mimi na Diana kitandani. Akachukua shuka lake akaondoka.
Ndo akaja huko.
Akaja huko. Ndo akaja kulala huko na
Sorry.
Hivyo yani simuelewelewi tu kuanzia pale. Mimi sijataka hata kumshobokea wala kutaka kuongea naye. Kama ataamua kaushe atakausha, tukawa tuongee fresh tu. Nyama nyama hizo sasa.
Eh, Mungu.
Mungu gani tena? Oh, babi unatuvalia kimitego kabisa sasa sisi tunafanyaje jamani?
Ah, mimi ni babi.
Babi ndo tutege sasa.
Babi si ni mtoto sasa.
Mtoto anavaa hivyo, mwana mtoto gani anavaa hivyo?
Babi ni mtoto ambaye anapenda pink, si ndio? Yes. Sasa mimi na bibi nani anatutega jamani?
Yeah. Mtu wa kwanza shuka jamani, uone vitu tunavyoviongelea. So,
Sasa vipi kuhusiana na Max? Max ni mshikaji wako.
Yeah.
Na alishakwambia mazingira yake. Unadhani itakuwaje?
Yeah. Mwanamke anayemtaka au?
Eh?
Yeye mwanamke anayemtaka au inakuwaje kivipi?
Sikashakwambia kwamba wao sijui mimi na moja mbili tatu.
No, aliniambia mimi na nani? Tuko tunaongea nini leo? Mimi na Max tumekula story, yani tumeiva afu tutegemea kama mimi na Max tutaiva. Nilisigi Tutavimbiana.
Mtavimbiana.
Maana sisi kama kuna vitu fulani tunaendana endana kwa tukifika huko lazima kila mtu atakuwa anajikuta fahari. Umeona? Kwa sasa nilimuuliza, nasi nilimuuliza hivi mkali na nanilia. Na nana ni wapenzi. Akaniambia
Hapo umetisha Spakila.
Hapo mnasemaje wanangu?
You look.
How am I look? Am I looking like handsome boy?
Yes.
Am I looking like a husband, husband material?
Vya kwake ndo niliviba asubuhi.
Am I liking and how am I looking like excited? Excited?
Shati ndo umenielewa shati.
Gazali kutoka South Africa.
Yeah.
Niambie mzee wangu.
Umepoa tajiri.
Komando Dimbele. Komando Dimbele.
Pata saizi.
Komando Dimbele. Komando Kiganja. Komando Dimbele.
Atasema huyu.
Komando Dimbele. Komando Dabo Ngumi. Komando Dimbele.
Utasema. Watu tushajipata.
Komando Dimbele Ngumi.
Wewe uta
Wewe
ndugu yangu sisi ndo tumesema.
Umenaswa.
Haina noma. Ila
Mpaka asubuhi.
Tumekuhangaisha.
Ya, amenihangaisha sio utani.
Komando Dibele, Komando Dibele, Komando Kiganja.
Komando
Komando Dibele, Komando Dibele, Komando Kiganja. Komando Dibele, Komando Kibele, Viganja. Komando Dibele, Komando Dibele, Komando Dibele, Dole. Komando Dibele, Komando Dibele, Komando Dibele, Komando Kidole. Wewe mbona hujafanya mama? Kazi yako. Unajikuta wewe smart sana sio? Kwamba sijasikia komando. Tuko busy sana. Tuna vitu vingi sana vya kufanya. Nimekuwa 2G eh.
Wewe hapo. Dabo viganja.
Ah, kama bado nimekosa. Mimi nimechelewa tu kumbe.
Kuna dabo na kuna viganja.
Viganja dabo. Kiganja.
Umepatikana.
Sisi wote tulikutana siku moja. Mimi sijawahi kuonana na mtu yeyote hapa.
Hamna mtu ambaye unamjua kabla ya hapa.
Zaidi ya kuonana kwenye mitandao.
Ah, kumuona mtu mtandaoni.
Ehe. Yaani hatujawahi kukutana sehemu yoyote, yaani hata kwenye mashughuli. Kwanza mimi sio mtu wa maklabu. Mimi ma TikTok mara nyingi ukiangalia hata ma challenge yangu niko nyumbani.
Hata mimi.
Sasa tumefika ile siku, si ndio ile ya Slipway, tukamaliza mambo yetu nini, ehe.
Press conference.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji ku request niondoke. Sasa nashangaa eti Cheli mtu akaning'ang'ania ghafla yani.
Tuondoke wote.
Tuondoke wote, tuondoke wote, tuondoke wote, tuondoke. Sasa mimi si nikachukulia simple. Sawa, tuondoke. Tulikuwa mimi, tulikuwa Spiders, nani, tukakaa sehemu, tukakaa, tukawa tuna wananifundisha na kupigia kula, yes.
Jinsi ya kupigisha kura.
Bado.
Chakula. Mimi ndo napika, namuuliza huyu, nani anapika? Mimi ndo napika basi, mimi ndo niko jikoni haya.
Ah, okay. Yaani sasa hivi kila mtu akija ni hivi.
Ask me. Ask me.
Kwa nini sinajua jungu kuu alikosi ukoko?
Yaani
Nye kaka, ni muda bado, mbona ndo saa 1?
Chali, sikiliza story.
Sure, mimi nimesema sio muda.
Sasa mimi baada ya kutoka pale yule mtu akaning'ang'ania.
Mimi nimesema sio muda.
Tuondoke wote, tuondoke.
Ehe.
Nikasema hii kitu hapana.
mlikuwa mnaenda upande sehemu moja.
Yeye anakaa Kimara huko, mimi nakaa Tabata. Dakika 20.
Sehemu mbili tofauti.
Yaani niko na maongezi serious. Nitakuita subiri.
Dimbe.
Wewe unakuwa una utumbo wa panzi au? Umeelewa? Yeye anakaa Kimara, mimi nakaa Tabata. Uogope?
Ya tofauti.
Mtu anasema nikupeleke, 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 nikupeleke.
Kashanipoteza mwenyewe.
Hii ni story ambayo mimi nazungumza kimafumbo. So unajua hizi ni ukumbuke.
Hatuwezi
Hawezi kusikika.
Wewe unamjua bingwa? Hata ukiongea wawa.
Anasikia.
Atakuita ukamwambia hiyo wa ni nini?
Hiyo wawa ni nini?
Na kwa nini unong'one?
Umesikia Chele?
Na kwa nini useme wa wa wa?
Sikia. Nikatoka hapo mimi nikaona labda mtu anataka kaniuliza Bolt ukirequest mpaka nyumbani shilingi ngapi?
Labda anataka tu
Ikaja kama shilingi 8,000. Nikabasi mimi nitatoa 10,000 tia wese.
weka mafuta ili hata ukinidrop usije kupata hasara.
Sio mbaya. Sio kanipeleka mpaka nyumbani. Akawa na ndugu yake. Ndugu yake mimi yeye ndugu yake. Basi tukawa tunaimba kwenye gari, tunafurahi, tunapiga story nini. Tunafika getini nyumbani, nyumbani kabisa wananishusha. Wanang'ang'ania kuingia ndani. Nikamwambia ah,
Jamani, mtu hata hamna mazoea
subiri kwanza, subiri kwanza. Nikamwambia kaeni kwenye gari. Kama mtahitaji chochote mtaniambia. Haya, tunapiga piga story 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 chele story. Ghafla mtu naona ananiangalia hivi usoni. Alafu yani mtu kama kuna uangaliaji fulani, yani mtu unajua uangaliaji.
Unashtuka
sio wa kawaida.
Sijakaa ndo mtu naona.
Nimevaaje?
Wewe jamani. Yaani unajua ile kukuchekesha.
Mi kaba sina, wallahi nitakwambia.
Cheli.
Mi nitakwambia wewe vipi? Mimi kaba sina.
Na ndo nikamwambia hivi, nikamwambia
No, mimi nitakwambia.
Vipi babu?
mbona hivi ananigusa jamani Sophie. Akatoka paka anafanya kanisugua kabisa unasikia. Nikamwambia
Afu ulikuwa mpaka makeup.
huku pabaya, mtu asikushike huku na hapa katikati, mtu asikushike au kichwani popote usishikwe na mtu,
ehe. Yaani mtu akikuona kufanya fanya hata hivi.
au mkono wa kushoto. Unaona mkono wa kushoto,
Tulia, mimi akanigusa. Basi mimi nikajua bahati mbaya. Yule tena ndugu yake akaja.
Hiyo mara ya kwanza.
Hey, jamani kasafi je karembo. Hey. Akaja akasugua tena. Ah, nikasema hapa.
Ila nao hawaogopi kufanya.
Ah, sasa si wanajiamini.
kwa sababu uko mwenyewe.
Alafu na mimi pia nilishaelewa na lile kabila na hiyo mambo ni sawa sawa. Tukakaa, nikatoka hapo, mtu nikajua anaondoka, akaniomba nauli tena
Nauli ya nini na ushampa hela mafuta?
ya mafuta. Ikabidi nitoe hela nyingine ili tu kutoa ile movement ya pale.
10,000 tena nyingine.
Nikatoa.
Watu wana vitu vya ajabu.
Kumwambia mtu toka ni kazi.
Mimi nakwambia
Huwezi kumwambia mtu toka.
Sema ndio hivyo yani haijakaa fresh.
Ehe, afu yani afu ni mtu ambaye matani matani. Asi nakupokea, subiri kwanza. Kuna storyteller na kuna situation imetokea.
Tulia, mimi nisimbiwe hapa wewe.
Kuna hadithi nzuri.
Tunaenda
Huyo inabidi apate dole.
pata dole.
Nasa.
Umeelewa Nasra? Basi mimi nikapigwa ile dole, watu wawili wote wakanisugua.
Nivungie mwanangu. Mimi nivungie. Basi mbona kukalia ukakataa?
Hujagusia mama.
Nikamueleza mamangu mimi nasali, anaendaga sana kumuongoza.
Umeikana mbele za watu fresh.
Ibada zote kama mwanasheria pale, yani huwezi kumdanganya chochote. Kwa hiyo sasa mara nyingi huwaga anaenda zake kule, akitoka kazini anaingia kanisani.
Tutakutana tu sehemu zetu zile. Sawa?
Kutoka kanisani anarudi nyumbani.
Yeah. Tutakutana.
Sasa mimi Muislamu, mamangu Mkristo, umeona changamoto, ila mamangu ni mtu wa maombi, yani anaomba sana. Sasa alivyonisugua pale nikasema hii mbona haikukaa sawa, mbona kwa nini mtu ameni? Akaniambia hebu kaa tuombe. Mimi siombagi, mimi nafumbaga macho tu namsikiliza. Akanishika basi wewe nenda kalale nini hivyo. Hakuniambia, lakini ni mtu mzima.
Unaweza wakaitwa na mwanaume wakaitikia wito. Nitakuwa mnafiki nisipozungumza kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Wewe ni msichana mzuri sana. Kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Kila mwanaume anaweza akasema nakupenda, lakini nakupenda ameenda kuzungumza sasa hivi, nakupenda ameondoka katika moyo wangu. Mimi nakupenda sana. Sijui nisemaje, lakini katika wanawake ambao nishazunguka katika ulimwengu nimekutana nao, wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Hiyo ni sio ni mwanamke ambaye nakupenda kutoka katika moyo wangu. Ni sio mwanamke ambaye laiti kama leo utanikatalia, basi nitaumia sana. Mimi nakupenda. Nazungumza zaidi ya mara tatu, mara nne nashinda kunielewa. Lakini nazungumza kutoka katika moyo wangu, nakupenda sana. Niko radhi kufanya chochote kwa sababu yako. Nimesema niko radhi kufanya chochote kwa sababu yako. Laiti kama moyo ungekuwa unaonekana, basi ungeona jinsi gani moyo wangu ulivyokuwa umeshiba mapenzi ya kweli na dhati juu yako. Nakupenda sana. Nakupenda. Naomba nipe nafasi hata sekunde 0 basi ujue jinsi gani ninavyokupenda Eunice. Wewe ni mwanamke pekee katika maisha yangu ambao moyo wangu unasema wewe ni mwanamke.
Bwana usilie.
Hapana.
Yo, ufanya nini? Who is it? You know?
Brother, brother,
Eunice, I'm asking you. Eunice, I'm asking you. Who is it?
brother, I'm sorry. Mimi ni mwanamume mwenzako, lakini lazima nizungumze kitu ambacho kinanifiri katika moyo wangu.
Mimi inanusu nini?
Nampenda sana na mpenzi wako, nampenda sana your girlfriend.
Really? Yaani una gati ya kuniambia mimi mbele yangu kabisa, unaniambia hivyo.
Because I love your girlfriend, brother. I'm sorry, I'm sorry.
Ah, ah.
I beg, I'm sorry. Eunice, I swear to my God, I love you so much.
Bro, listen. Wait kwanza.
I love you, Eunice.
Wait.
Babe.
Listen. Sawa.
Yes, brother. Yes.
Sijakwambia unyanyuke, kwani umepiga goli umechuma mwenyewe, nimekulazimisha?
Okay, okay, fine, fine. I'm sorry, I'm sorry.
Sasa sikia. Siku nyingine.
Yes.
Sawa.
Yes, bro.
Ukiona tu mtu anatembea tembea hivi, mwanamke kapendeza, kama hivyo unavyomuona, sio kwamba inakuwa ni rahisi kumpata. Sawa? Sio rahisi kumpata. Shukuru kwamba natumia busara naongea na wewe sasa hivi. La sivyo ingekuwa ni vingine bro.
I'm sorry, bro.
Kwa hiyo tafadhali. Ukimwona next time fanya kama umjui. Sawa? Fanya kama umjui. Yaani kama ndo mara ya kwanza ndo mara ya mwisho. Fanya kama umjui. Ukawa unapita hivi unapita hivi. Sitaki kusikia bro. Narudia mara ya pili. Shukuru sana nimeongea na wewe kistaarabu.
Sorry, I'm sorry.
La sivyo.
I'm sorry, I'm sorry.
I guess unanielewa.
Yes, I'm sorry.
Pita hivi. Chapa haraka basi.
Hata wewe Cheli, hivi kweli mtu aje tu nikusugue kama hata hivi tu nikufanye fanye, wewe utaelewa? Sio kwa nia mbaya. Yaani mtu kwa nini akufanya hivi?
Alafu mara na ndugu yake pia, utajua tu
Afu
Akaja tena na ndugu yake wako wawili wakanisugua hapa.
serious.
yaani lazima tu uhisi hapa kuna kitu kiko sawa.
Michelle, nilipotoka pale sikuweza kwanza hata roho yangu iliniambia usikubali wakaingia
Ningesali.
Ndani.
ndani.
Unajua wangeweza hata kufanya vitu vingine vya ajabu humo ndani.
Alining'ang'ania mimi kitendo kile ndo kumbukumbu inajua kwa nini walining'ang'ania kunileta nyumbani.
Alafu sina mazoea nao.
Sina mazoea naye,
Mtu
Ni
sina namba yake,
hamjui
shetani tu sometimes anakuingia.
sijawahi kumuona, namuona kwenye mitandao. Leo imekuwaje ameng'ang'ania hivi?
na anataka kuingia ndani, afanye nini?
Anataka kuingia ndani. Cheli, tulipika ugali ubwabwa na maharage nyumbani. Akaniambia nina njaa sana.
Yeah, sikia.
Cheli nilichukua chakula nika nje.
Ndani ukamletea kwenye gari.
Nikaenda kununua soda nikawapa. Walikaa hadi saa 6 usiku.
Alipenda sana tumboni
Wallahi naapia kwa Mungu.
Mimi mwenzangu ndio maana nadatiaga hivi.
Saa 6 usiku. Ndio alitoa pale kuwasha gari
Ukaweka pale kwenye
Alafu sijui
kuondoka.
Mimi naipenda hii
Ni ninayemhisi. Ni huyo ninayemhisi.
Mimi sielewi kama wewe ndio wewe huyo leo hivyo, yani ndio ilitokea hivyo. Tokea hapa mimi nikamwambia afu usifanye hivyo. Unakosea. Juzi tena tunakuja hapa akanikuna sana kwenye utosi. Yaani akakaza na
Usikubali baba.
Ni mkaka.
Mimi sasa eti tumekaa pale nyinyi kwani hivi mfano mimi nimekaa chele na kuchezea nywele kucha. Wewe unaona kawaida. Sasa mtu mimi si nilikuwa na zile rangi. Aka kama na anajifanya na
angalia kama
mara akakuku.
Jamani, si unamwambia
Ndio hapo mimi nilimtoa. Alafu ujue
mimi vibaya sababu amezidi.
Mimi na jicho langu tu hilo ambalo Nikikupiga wewe mwenyewe unaona hili jicho haliko sawa.
Mwambie oya babu. Hautaki kuongeza.
Wewe ingekuwa pombe ningekwambia lete chupa. Unajua nikampigaje hilo chele.
Nimeambiweje? Ziki ile pete ameichukua lakini ameweka kwenye meza. Sijui meza ipi.
Bwana pete zenyewe zinayayuka.
Kuna pete zinahama.
Alimtolea, nikamtolea macho.
Jamani ile pete jamani
mpaka leo hii. Hawezi rudia. Hawezi rudia hapo. Yaani hawezi tena. Alafu mimi namwangalia. Alafu kuna mtu ile siku hata ya shughuli. Mnaona alikuwa anafanya masiala alafu kwenu yani nikasema hivi kwa nini mtu unahangaika? Yaani mambo ni mazito jamani. Niliogopa nikasema hichi kitu acha nishe.
Mimi nataka tu nijue ile nini nikiwa napiga maombi nipige maombi hasa.
Yaani wewe piga tu, wewe kama unapiga kwa wote.
piga tu
Wapige wote maadui wote. Niambieni jamani, niambieni mimi.
Unaogopa kumwambia Mungu amuue adui ambaye anamuua.
Umeona?
Mwenyewe Mungu mwenyewe anasema mchawi hatakiwi kuishi.
Anauliwa. Usimwache mchawi aishi.
Kabisa.
Oa wewe, kuna siku ngombe.
Piga.
Piga wote.
Cheli hiyo nimekupa feedback yani kwamba kwa mimi yule ana shida, yani wanamsemea. Ila yeye ndo anafanya anaweza kuongea kitu nyinyi unaona kwamba anaongea masiala. Alafu kumbe unaona wale watu yani kuna watu wanajuana. Yaani mtu anaweza akampasukia mwenzake akashout. Lakini ukweli yani mtu anaongea lile, yani mimi nakwambia hao watu wote. Anaongea yule kaka msimuone chizi, yani sio. Alafu hajachanganyikiwa hata hivyo.
Mimi nimemuelewa since day one. We are talking about Arab.
Nani?
Yani anaweza kuongea kitu kimasiara.
Yani mimi nakutolea mfano, umeona kama yule huyo nani, unaweza ukamwona anaongea tu labda masiala, lakini
sio utani.
Mtu sio utani, anaweza kaongea kitu kweli. Ila tu ni kwamba nimeongea hivi kushana nyinyi kwamba tuwe makini. Kama unasali sali, kama nini.
Nesi nimuuliza kuhusu na mkaka. Akanambia, you know kwamba yule madam nilikuwa nampenda wewe. Akanambia we tume vibe lakini it didn't work out. Akanambia Nana ni mtu fulani hivi ana hasira sijui na nini umeona. Nikasema mimi mwenyewe nilivyomsoma soma tu Nana for these few days nimeona kweli ni mtu mmoja hivi ana temper. Nikasema yako tulivibe lakini hivyo tukawa tunapishana.
Tumegombana sana, huyu mkorofi Max.
Kwa vipi akija unampa chance au vipi?
Nilikuwa naongea naye juzi hapo, unajua mimi na Max tumegombana. Tumegombana kwa sababu mimi na Max tumeanza ku vibe tuko nje. Toka bingwa inaanza. Tumekuja kugombana siku moja, tulikuwa tuko huko kwa nyumbani kwangu, tukagombana, alinipiga.
Alikupiga kisa nini?
Basi tukawa tumegombana, kuna kitu kanipiga kibao, na tumegombana mpaka leo.
Na why sasa kama mko so wapendi mpigane hadi vibaya?
Watu ambao tulikuwa hivi. Tulikuwa kwa Nasa sijui I think. Na tulikuwa karibu sana. Tulivyotoka kule sijui amekunywa nini anajua. Na kitu nilimjibu akanipiga. Akaniambia hata kama nakuelewa hutaki kunijibu vibaya, unatakiwa uniheshimu hivyo. Ila kifupi ni sikumjibu vibaya. Ndio hivyo. Ndio juzi nilikuwa namwambia hivyo. Kwamba hivi nafikiri nikakusamehe. Ni hivyo tu. Kuhusu mimi na Max.
So ifika akija.
But watu wengi nadhani hapa chini wanaamini kwamba mimi na Max tumesha date.
Okay.
Ila ukweli ni
So what if akija hivyo aka apologize akataka kuona
mimi na Max hatuwezi kubond tena. Mimi sipendi mwanaume ambaye atani, yaani nisemeje, sio kunidharau, yaani atani, hebu ngoja nikwambie kitu.
mtapishana?
Yaani napenda tu mtu mimi anitake care, ajue thamani yangu, yaani akijua udhaifu wangu ndo asiutumie hivyo yani. Awe na huruma na mimi. Sasa yeye Max hivyo vitu alikuwa hana. Ana take care sawa. Lakini mtu ambaye alikuwa na maamuzi ya papo hapo. Mimi ni mtu ambaye nakasirika na anajua. Lakini alikuwa hajali kama huyu anakasirika labda hivyo.
So
Ilikuwa awali.
mpata tulizo la moyo hapo.
Tuliza moyo Ken huyu.
Sasa ni gani tena jamani?
Ama kama sio Ken huyu niambie. Ama kama kuna Ken mwingine.
Tulieni. Tulia upate tulizo la moyo.
Playboy Ken.
Hamna mwanangu, mimi nitatulia humu na pisi moja mtu amini yani. Yupo Robi lakini. Robi is single.
So, yani kwa hiyo unataka kusemaje kwamba unataka nikuadia kwa Robi?
Ndo, maana nishakutajia, sababu umeshasema no. Nimekutajia umesema brother. Na hivyo kwa hiyo ndo nimezidi kukutajia sasa wengine.
Wote wanaona ningekuwa nawataka mimi kumtongoza mtu sishindi. Vitu vya kawaida sana.
Nani? Ukiamua unamtongoza mtu.
Nakwambia hivi wote hao nawaona, ningekuwa namtaka mtu ningekuwa nishamfuata.
Robi, Robi, Robi. Nini tena hivi?
Basi mwanangu afu familia yangu.
Ah, familia sasa kwa mchumba tena?
Wewe familia yangu afu mwanangu.
Kwa mchumba?
Wewe familia yangu afu mwanangu. Kumbe ni mchumba.
Ah, wewe.
Wanangu na wana.
Kwa hiyo wewe mshikaji unaweza kumfuata ukamchana.
Mtu mimi nikimpenda, na siwezi kumchana, nitamuonyesha tu action kwamba yes.
You feel it.
Hakuna.
Iliko. Hao mademu lakini mademu hapo hivyo unavyojua.
Mbona wa bongo bongo wanafanya kuwaita mademu wa South Africa huko, wanawalipa hela nzuri tu. Kuna mpaka watoe nje wawalete hapa. Jamani, kuna wale Tango Supreme na wenyewe wako kama wale wawili wawili.
Mimi na akili yangu inaniambiaje umebusu shavu la kulia, malizana na kushoto. Mimi familia yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haina.
Eh?
Tupige tu mchango wetu vizuri tuendelee sawa.
Smash it.
Mm?
I love you.
Mm?
I love you.
Nakupenda pia.
Maxi, unaona Maxi?
Asiwezi kubusu shavu moja, ni kulia na kushoto.
Unaona mazoea ya Robi?
Jamani, utaniua.
Maxi, mbona unijibu?
Hata mimi sitabishana wewe.
Max familia yangu, afu anajua mimi sina madhara. Yeye ndio kanajibisa.
Ung'ati.
Silaha kubwa ndani mwanangu.
Mm?
Nataka ni pose kutoka kwako.
Nipozo. Yani.
Upoaje? Kama unachokifanya sio
Mm?
au unaonaje?
Ndio niambie sasa, unaongea kwa mafumbo, mbona unanichosha?
Vipozo si poa. Pendeza. Na humu hiyo ndo silaha kubwa sana. Sasa kwako.
Mm.
Na hiyo title yako.
Mm.
Sio ni vivu kuvaa glasi, sio ni vivu yani humu. Sababu kila mtu anaenda na content yake na the way ambavyo
Mm.
The way mtu ana yani ile ndi yake. Sawa msosi? Nilikuwa
Najua inanuka jana.
Eh, jamani. Kwa nini?
Nilikuwa najua. Amkeni sasa, subirini. Mtajua mjui.
Muda mlo nani?
Kwa hivyo mwanangu, fresh. Unataka nini? Unataka nini baby? Grass. Oa Sophie. Niwekee mboga hiki chakula. Eka mboga. Nana.
Kirusi. Abelardo.
Hapa Nana nakuchukulia chakula.
Anakula.
Mtoto wa kiume kula kwenye sufuria maana una wivu sana.
So wivu.
Yaani unakuwa na wivu. Mtoto wa kiume kula kwenye sufuria unakuwa na wivu sana.
Niache. Niache.
Oa Ken. Vipi maji? Wanaomba soda mwanangu bana. Mimi siwezi kuchukua soda nzima, mimi simalizi.
Nitamaliza mimi. Au kwa nayo.
Sema oa mwanangu wewe. Oa Lobi. Kuna vitu ambavyo mimi naambia ni kweli mimi vinanipa mimi matatizo hapa mtoto. Koka au Fanta nichukue?
Yoyote ile.
Oa naomba.
Sasa. Nije hapo.
Wa kwangu. Ah, subiri kwanza kama unataka mchuzi subiri wenzote wamaliza.
Lady na. Uko wapi? Njoka hapa. Najua umalizi ndio maana kuweka karibu.
Nashukuru.
Njoka hapa, njoka hapa. Hapa nakaa mbuzi. Ah, hiyo yetu. Hii maji ya huyu.
Hicho kinini?
Mimi nimejiongeza wewe, huyu anabakiza wewe, mbona unafambisha?
Mchuzi huu hapa pa kweli. Maana mtu ukisema unahisi kama unamnyima.
Wewe unabakizaje kwa mimi sitaki wanaume.
Sasa mpishi tena unaona tena hivi kwa.
Ah, sasa mtu unahisi kama unamnyimilia mchuzi. Huo mchuzi hapo nyama hizo hapo kila mtu ajiwekee.
Baadaye kisha sahani ukurufu.
Moja tu. Kipande kimoja unachukua unaondoka.
Amefanya mazoezi. Amefanya mazoezi sasa hivi.
Utaniua.
Nimeweka nyama, mtu kachukua nyama yangu.
Sasa bado nyama zipo au?
Wazo tu hayo. Pilipili hebu kaangalia kwenye friji ya kibakuli hivi.
Jamani.
Weka uma. Weka uma chakula chako. Kama hamna mtu wa kula tena. Mimi na umu.
Kuna ambao niliona jana ile ni Korea kabisa.
Mwekee hapo nyama yake moja hapo mwekee na vipuli malize.
Yaani
Wewe weka.
Akipika mkubwa. Yeye kwa mtu mwingine akipika kabichi. Ila leo umeona nimelitenga lakini nimechukua nimelila. Limenyooka.
Kweli.
Lola kubakisha ni cheki, Lola kubakisha ni cheki. Msikia Lola? Lola Mzwanda, ukibakisha chakula ni cheki. Si Lola wewe, ushanisikia?
Ah, mimi niko sawa anko.
Yote kinamshinda niambie.
Naomba maji.
Umeona nilivyokuwa mjanja? Kwa kumbe kuna watu wanachukua mahindi afu kuna watu tunatoa kuku.
Leo.
Subiri hapa nishaona vitu havikuwa. Sasa njoo nikulishe. Hamna, mimi sijaelewa. Yako wapi? Singeona. Ah, haina shida.
Oya.
Ale nimeongea
Hii mara ya pili mfululizo katika maisha yangu nakula ubwabwa. Mungu ibariki bingwa. Mara mbili mfululizo nakula ubwabwa. Ije kutokea.
Shika hivi mama.
Nakuogopa.
Mbona kashapewa leo chakula?
Usiweke tu mafupa kwenye meza.
Kapewa. Kapewa leo. Wewe leo. Jamani.
Wewe Diana, wewe unamwambia Keni, sema peke yako tu.
Hapo nimempa chakula.
Ndio naona wanaume
Jamani. Kuna hicho chakula kina haya. Kuna hicho chakula.
Wewe mimi namuogopa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naitwa Jini Maimuna.
Anko nanita.
Nani kapika hiki chakula? Nani kapika?
Natoka na ndizi.
Ndizi mbona hamna? Nanasi liko wapi? Nasafiri au nibaki? Kuna makoko.
Ngoja tule babu.
Kuna pilipili huko?
Imeisha.
Jamani ndota.
Oya.
Ex wangu.
Katikati hapa na ex wako hapo unamtaka.
Zombie, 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 zombie.
Tuta na mwanao kwanza.
Na wewe ni mwanangu wangapi?
Mimi si anko.
Na bado hamjasema.
Keni. Unamfanyaje rafiki yangu hivi?
Aminado.
Tena kibaya. Ukienda kule ndani mimi nachukua jumba. Lazima niwamiliki. Sina waweza. Hadi wewe unaweza kuchanganya.
Nani kamsoma zake?
Hadi zombie unamchanganyaje? Na wakati huu jana ulilala wapi? I'm tired. Okay. Kula kwanza. Alafu mwanasheria lazima nijue.
Oya nye.
Maxi.
Sitaki mwanamke yoyote ana mazoea na mimi.
Hapa anakuja watu vichwa bingwa.
Utakula jeuri yako kama utaki.
Sina jina.
Nilikuwa nakatika.
Jamani, friji lipo la kuhifadhi chakula.
Afadhali utamepata, yani utamepata angalia na. Anajiona anajishauri.
Mboga.
Angalia anapokula yenyewe kama wanapendana.
Faida ya kuwa na mpenzi.
Huyo alopika huko anakatika ndo ungeongea naye.
Sitaki mazoea na style yangu sasa.
Mwanamke yote.
Ah, naomba na
Kisa kule kuna sabuni.
Ah, naomba niache.
Kisa kule umeweka sabuni. Bafuni umeona sabuni mkali kule
Oya, yani katika watu ambao wanajua yani katika watu ambao wanajua wamefanikiwa humu ndani.
Zombie, zombie, zombie,
Katika watu ambao wanajua wamefanikiwa humu ndani wamefanikiwa.
Nikuwekea chakula.
Penzi lile kule angalia alivyokaa alivyojitenga. Yaani kama sisi ni wageni hapo ndio wenye nyumba ndio mafata. Sasa tumetengwa, chiko alivyokaa anajiachia. Soda nini maji mawili mawili.
Besina anapojua kudeka. Basi anapompagaisha huyo spider anaona kama ndo kapendwa wa kwanza duniani.
Nimeshimbwa na ansi bwana. Chukua kile pale. Chukua kile pale.
Weka.
Wapi
Utakuwa unakaa naye sasa karibu.
Nenda.
Omri, wewe unakaa naye karibu.
Hiyo vita ningechukua ulo baki humo.
Hapo upo unakula hivyo.
Jipende.
Nataka kubakishia huyo. Sio kwamba kauli yake ya kwanza tuweke kati. Kama ulijua tu.
Mimi tumebashana hadi soda.
Afanyaje?
Imagine kisahani tuanze kula msosi.
Mungu anakuja watu vichwa.
Lizi upo? Nikajua umeenda nyumbani kwako mara moja. Nikajua msafiri.
Montana Momolizi. Ah, Defofu mwenyewe.
Wa mwanangu naona huu mambo yake analetea hawa. Wa ni heshimu bwana. Ongea.
Ah, bado.
Sadaka mama yuko bana sadaka sija kupata yako.
Manyangu yale kama Travis Scott nimeacha ndani ningetinga Tungebol kama na mimi Travis Scott.
Yako.
Nimepigwa wash.
Bora bila sufuria la ubwabwa. Kula kitu niliacha ni supu, sasa sijui unakula nini.
Hamna kitu.
Umedrip. Hadi bado umenisifia kwani nimependeza. Eh. Sasa hujaniona jana. Ndio naanza hapa. Natangaza rasmi, ndio naanza kupendeza sasa. Ndio naanza kupendeza. Mbona drip hii? Kila mtu ananisifia. Katikali hii ya South Africa. Naanza kupendeza, nimeshapendeza sana. Robi, Maxi, wanaume ndio wanapendeza sana, wanaume wanapendeza sana. Jackie. Nguo zake Spider hazina mashiko. Maxi, tunashindana nao. Robi, Keni anashinda singeli sana. Hawa wawili ndio wanashindana nao nichana nao. Ndio ni Teddy Babi. Au Jakayo. Kama jakaa 80. Kama jakaa 80. Wakae chini. Hiyo kama haipo.
Yeah. What's that? Ndio.
Nikiwa chato nasi atanitaka tena sitaki.
Kwa na mboga.
Utakuwa wewe kitu kama utataka.
Sure. Hauna nanili. Kabla.
Kuna mzalalo alipika jana.
Jana mimi ni siku na mtu aliangalia jicho lake. Wale mtu anaweka maji shogangu. Nakumbuka mpaka bingwa akasema pandeni juu. Naweka maji wale ya wivi. Wale ya wivi.
Mtoto wewe.
Yaani kwa wivi kuna kaka katikati.
Umeshiba? Unazingua kula.
Hawezi kujibu vizuri. Mpe sababu hiyo maneno tu.
Unaenda sasa bwana sana wewe. Wewe.
Au nikatafuta kama hiyo. Kutokana na rangi ya
Usifanye hivyo, acha.
Njano kama hii. Au nikatipu kama hii hapa yako wewe ingekuwa nyama.
Utaelewa. Hapa nimesemaje? Ananizo nimeshiba, nikamwambia leo yani kuna namna tunajisikia, yani sijisikii. Unajua zile. Alafu isitoshe kwamba leo nimekula vizuri mchana. Na sasa hivi usiku nimekula vizuri. Asubuhi kanipa mkate wake, eh? Sasa hivi nina uhakika wa kula vizuri. Nimeshiba sure. Yaani sio nimeshiba, yani leo Wasema tana ujue tana mrefu kiroho tana. Eh? Eh. Na kusemanga.
Ndugu yako ni ananiangalia.
Yaani hapa kipande hiki, yaani
Sina nyama wangu.
Yaani unajua muda mwingine maneno yake huwa anaongea afu baadaye tunakuja sasa nalikumbuka kwamba da. Yaani niliongea hivi mjinga huyu.
Hatari.
Yaani kama
Neno kwamba ni wewe ndio utachoka sio yeye. Yaani wewe ndio utachoka sio yeye. Yeye huo muda hana.
Umemalizia sana.
Mimi ndo zamani kuangalia kumbe na mawazo mbaya. Jamani kisha unatoa pale
Huyo kanichekesha.
Amina. Karibu tena kakuja tena na tena mkali.
Yes, bwana nasema kweli alhamdulillah rabbil alamin tumeshiba. Oya Shiba. Tumekula nyama pamoja na ubwabwa.
Na nyama yangu nikipita na nyanga. Na nyama yangu nikipita.
Babi.
Umefanyeje?
Nasema pole.
Sasa sisi tufanyeje jamani?
Kijiko. Acha usegi.
Sasa binadamu jinsi walivyo, kama vile ninavyokulaga wengine wana mind, unajiendekeza, afu wanakataa chakula chini na mafansi wangu wanalalamika.
Hakuna siku ambayo tumeongea kama
wewe. Fans wangu wanalalamika.
Wewe.
Hata wewe najua leo hapo WHO who
kwamba yaani tumekaa humu ndani tumepiga story sana muda mrefu.
WFD.
Usikae chumba chake please.
UNICEF watoto.
Hapana.
UNICEF children hao.
Sema kirefu chake.
Eh?
Sema kirefu chake.
World Food Organization. Wewe WFP ndo nini? Food Product. World Food Organization. Ndio hiyo FAO. Food Association of World.
Babu, hebu hapo mniache. Wewe.
Food Association Organization.
Poa. Lakini ni kama ina FAO.
Oh, FAO ndo ya food.
Afu bingwa na kisauti fulani.
Food and mbegu.
Nilichogundua hapa.
FAO.
World Food Program.
Ana sauti nzuri.
Hiyo nani?
Anajua.
FAO, hiyo FAO ndo kunayo namna. FAO kunayo namna.
Food and Deco Organization. FAO sure.
Watu wazima wanapoamua kushizika bana. It's crazy.
Anaweza kuendesha mkali wetu mkali Maxi
Gani? Kwa nimemwambia Lady Nana, Lady Nana, mtoto laini laini, dada mwenye shepu yake, amekatwa jicho hilo.
Rafiki yangu.
Nimekata jicho la Ras Noti. Nani huyo?
Which company?
Mimi nimeshiba.
What have you done? What have you gained? Mimi this is the best employer ambaye lakini pia nikuongea na wewe. Naona
Mimi niliwaambia Jackie akipataga mahusiano kidogo tu anajisahau, kashaanza kuandika na majina ya watoto wao.
Usinifundishe mimi ninavyoongea.
Naomba peni.
Hata hujanielewa, umenielewa. Haina haja kumkosoa bosi wako. Yes. Na kampuni yoyote lazima iwe na kiongozi. Lazima tujue who is the next. What is your plan? What is your target?
Maana kuna mzigo.
Tusifanye vitu kwa kukurupuka. We need to plan, we need to achieve. Do you understand, Sophie? Mimi kuna watu ambao lazima niwape hongera kwa kufanya hatua. Sule amehakikisha kampuni yetu inakuwa branding kule Arusha. Congratulations my young brother. Lakini tunakuwa na kama huyu ana anachokiwaza.
wanaume,
Maeleni matatu. Nini maana yake? Nasra, just drop it.
Mimi mpaka leo hii.
Huyu ndo atakuwa meneja wetu mpya.
Kiwezekaniki.
Mimi kusema endapo kama babangu asingerudi kwa mama yangu,
Sasa ungelitoa hilo.
Chengine lazima tuzungumze kuhusu mavazi. Hakuna kakae. Au unaweza kwa meneja kwa sasa.
Mavazi na meneja. Mimi sasa meneja umenitoa ghafla.
Kampuni lazima iwe na misingi ya kuvaa. Lazima tuhakikishe tunavaa vizuri
Wewe umekula brother? Tulia mchambuzi.
Kavaa puuzi gani?
Babangu
Nenda kondoa haraka.
Sio kwamba hapo hajasema kwamba ana watoto.
Njoo.
Umemwonyesha branch la Kondoa.
Baba wa kwanza kwa mama wa kwanza. Lakini mwisho wa siku anampigia simu mamangu, njoo mtoto wako amelazwa, anaumwa sana. Si unajua yule mama eh? Panda gari haraka haraka nini fika mpaka anakoishi mzee. Mimi nacheza. Umeona? Alafu mamangu alikuwa mpole. Mama akarudisha moyo nyuma. Akakutana na mzee.
Body language.
Mzee
Alikuwa bonge mara kwanza. Kaji maintain. Sasa hivi yuko smooth kama Wema.
Mamangu ajui.
Yes, nimetumwa kweli.
Mamangu mimi ni mpole, nilimwambia mpole mpole.
Na ubadilishaje wigi shoga yangu.
Mimi hata ndugu anasemaga wewe unaongea hata sijui unaongea.
Utajijua wewe. Umeachwa na mandota.
Baba alichukua lao.
Umeachwa na mandota. Umeachwa na mandota shoga yangu, una baya.
Yaani hata ndugu
Mandota na ubaya wote kila analinga. Mandota mbaya lakini anakulingia.